Imani yangu kwamba umzima wa afya, mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia vichwa vya habari vilivyopamba kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 5 Septemba 2024. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtakumbuka mtazamaji wa Uchaguzi TV kwamba leo ni siku ya pili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Simiyu, Mara pamoja na mkoa wa Manyara, katika zile halmashauri za wilaya ya Babati, Hanang' na Mbulu na katika halmashauri ya mji wa Babati. Kwa hiyo wewe ambaye unayo sifa ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, nenda ukajiandikishe. Vituo vinafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na vinafungwa saa 12 kamili jioni. Na wewe ambaye una haki au una sifa za kuboresha taarifa zako, basi nenda ukaboresha taarifa zako ili uweze kushiriki katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani wa 2025. Hatuanze kulikamata gazeti la Habari Leo ambalo katika ukurasa wake wa kwanza limeandika Samia aita China nishati mbadala, akaribisha wawekezaji uzalishaji miundombinu, ataka mazingira sahihi TAZARA wananchi wanufaike. Ni habari ikipamba ukurasa huo kwanza, na ikipamba na habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika picha pamoja na Rais wa China Xi Jinping na akiwa na mkewe hapa profesa huyu. Haya, katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kuna habari inayosema Majaliwa asema tutazidi kujiimarisha kidiplomasia, ACT Wazalendo wamwagia sifa duni. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo, likiandikwa kwa kirefu kabisa habari hii katika ukurasa huo wa 7. Habari nyingine anasema mganga aua wafanyabiashara wawili, ni habari ikiandikwa kutoka ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine anasema kijana mbaroni kwa kujiteka zitumwe milioni 2.5, ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa 7 kwa kirefu kabisa katika gazeti hili la Habari Leo. Vijana kwa kweli wana vituko kweli kweli, yani unajiteka alafu unataka eti watu wanataka milioni 2.5 ili wakuachie. Haya, ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema sekta ya fedha yaimarika, mikopo yaongezeka. Ni habari njema hiyo kwa sekta ya fedha na sekta ya mikopo. Gazeti la Habari Leo, habari za ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Basi tuangalie katika kurasa za michezo na burudani. Stars yaanza na sare nyumbani, Simba Azam kumana Septemba 26. Na habari nyingine inasema Abdul Maneno azikwa, nguli wa mlilia. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mwisho gazeti Habari Leo. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza kunaongozwa na habari inayosema Janabi alivyonusuru mbunge na kisukari, simu ilibaini tatizo, alipozembea akanaswa hija, kliniki ikaanza kwa wake. Ni habari imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 13 na ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Nipashe. Bila shaka unaweza kuisoma kwa faida zaidi. Katika ukurasa wa kwanza huu wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Tanzania Zambia zaweka mambo sawa na China kufufua TAZARA. Ni habari njema kwa wasafiri wa sekta ya reli. Na habari nyingine anasema ukatili watoto polisi ya waonya waganga wa jadi. Ni habari mbalimbali zikipamba ukurasa huo kwanza wa gazeti hili la Nipashe. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe, Mzize asema mimi ni hatari zaidi nikianzia benchi, afunguka mguu wake wa kushoto una nguvu sawa, huku akiwa dash dash dash. Ni habari ikiandikwa na ikipamba habari picha ikionyesha Mzize Clement, mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Haya, Simba yajiimarisha kuwaliza wa Libya, ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huo mwisho. Na nyingine ikisema De Bruyne asema sijawaza kwenda Saudi Arabia, ni habari kimuhusu kiungo mshambuliaji huyu wa klabu ya Manchester City huko nchini England, Kevin De Bruyne akisema mimi sijawaza kwenda Saudi Arabia. Wachezaji wengi sasa hivi huko Ulaya wanatimkia Saudi Arabia kusaka mishahara minono. Ni habari mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti la Nipashe. Haya, gazeti la Uhuru sasa nilikamate linaongozwa na habari inayosema Rais Samia anadi uwekezaji China, Ataka ushirikiano kati ya nchi hiyo na Tanzania udumishwe katika nyanja mbalimbali. Atoa wito sekta binafsi za China kuwekeza Tanzania katika uzalishaji vyanzo vya nishati mbadala. Ni habari ikipamba ukurasa huo kwanza wa gazeti la Uhuru, na habari picha ikimwonyesha hapa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika picha pamoja hapa na Rais wa China Xi Jinping. Kampeni ya nishati safi yavuka mipaka ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huo, na nyingine ikisema Majaliwa afichua Tanzania inavyonufaika diplomasia na bei ya petroli diesel ya shuka. Ni habari njema kwa watumiaji wa nishati hiyo. Habari nyingine anasema ahukumiwa kwa wizi wa nazi saba ni habari kwa kirefu ikiandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema ng'ombe 153 kuwainua kiuchumi wafugaji Pemba ni habari kutoka huko katika visiwa vya Pemba. Ni habari zikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti Uhuru. Haya, gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani, makocha watia neno ishu ya Dabo. Ni kocha huyo aliyekuwa kocha wa timu ya Azam FC Yusuf Dabo ambaye wamefungashiwa virago huko Azam FC. Na habari nyingine kuhusu usajili, Liverpool kumzuia Salah, Spurs kumsajili Cardoso na Martial apewa ofa. Ni habari zikitoka huko barani Ulaya. Na katika gazeti hili la Uhuru habari za michezo, nyota Serengeti Girls wapigiwa saluti. Ni kwa nini? Ni habari gazeti hili la Uhuru. Haya, gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza, mwamba wa siasa aaga ni Juma Duni Haji, safari yake ya siasa ilivyogubikwa na magumu. Vigogo ACT wamiminia sifa, watangaza kumwenzi. Ni habari hiyo ikimzungumzia kiongozi wa ACT Wazalendo Juma Duni Haji akisemekana kwamba ameaga katika siasa. Ni jambo jema kuaga katika majukumu ambayo wewe unaona sasa uwezo wako wa kutekeleza kiufanisi umepungua, ili uachie wengine, kama alivyofanya rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naye aling'atuka katika uongozi wa nchi hii. Haya, katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili Mwananchi vile vile kuna habari inayosema faida ya ziara ya Samia China, Tazara kicheko. Ni habari njema hiyo katika sekta ya usafiri wa reli. Bashungwa asema makandarasi wanaotelekeza kazi kukiona. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huo kwanza, na nyingine ikisema mganga mbaroni akidaiwa kuhadaa wavuvi Ruvuma. Ni habari kutoka huko nyanda za juu kusini mkoani Ruvuma. Haya, katika gazeti la Mwanaspoti ambalo linahitimisha kipindi hiki cha magazetini leo linaongozwa na habari inasema kamera ubao za beba makipa, na habari hii inapamba na habari picha mbalimbali zikionyesha makipa wakiruka huku na huko kutekeleza majukumu yao ya kulinda lango. Haya, katika ukurasa huu vile vile kuna habari inayosema Aucho asema ukweli wake. Ni ukweli gani huo? Na kuna habari exclusive hapa inamhusu Mdamu, asema ni maumivu na hitaji la msaada. Habari hii imeambatana habari picha ikimuonesha huyu Mdamu na picha zake zikionyesha bila shaka anaugua mguu na maeneo mbalimbali ya mguu yameonekana hapa katika habari picha. Bila shaka msaada unahitajika. Kufikia hapa, mtazamaji wa Uchaguzi TV, niseme sina la ziada katika kipindi hiki cha magazetini leo. Mimi naitwa Hussein Makame. Kwaheri.